Geita ambapo kundi la watu wasiojulikana limemvamia mkazi wa mtaa wa Ibohelo kata ya Nyankumbu mjini Geita Masazia Muhoza na kuvunja pamoja na kuchoma moto nyumba nne na mashine moja ya kusaga nafaka kwa madai ya mpangaji wake kuhusika na wizi wa tela la punda. Uhalifu huo uliotokea katika eneo hilo umedaiwa kuwa ni chanzo cha baadhi ya viongozi wa mtaa kutokuwa na ushirikiano na wananchi katika kuweka ulinzi wa sungusungu na kusababisha matukio ya uhalifu kutokea mara kwa mara bila ya kupatiwa ufumbuzi. Jicho Letu Mkoani linaangazia tukio hilo ambalo limeshuhudiwa na mwandishi wetu Salma Mrisho.
Tukio hilo limejiri Septemba 16 majira saa 9 usiku ambapo baadhi ya watu walifika kwa Bwana Muhoza na kudai mpangaji Yohana Leonard mwenye umri wa miaka 30 ameiba tela la punda na kulikuta, ambapo aliondoka na kurudi na kundi kubwa usiku huo na kuanza kuvunja nyumba na kuchoma.
Sasa ikabidi wale wapunda ndio wakaanza kumhoji mzee maswali, yule mwenye tela akawa hayupo. Sasa wamesubiria, walikuja muda wa saa 3
Ya usiku.
Ya usiku. Sasa wakaendelea kuongea naye, sasa imefikia mpaka muda wa saa 9 ya usiku. Kufika muda wa saa 9 ya usiku, ikabidi wakaamua sijui maamuzi ya kujichukulia kwamba wakaanza kupiga mwano. Mwano ndio ikawa haya yote haya sasa.
Wakazi wa eneo hili wameshangazwa na tukio hili na kuona huenda kuna zaidi ya wizi na kudai kundi kubwa lililoshambulia si wakazi wa eneo la Ibolelo.
Zengo hapa wala haikuhusika kabisa. Ni mizengo ambayo imetoka sehemu nyingine kabisa, sio ya hapa.
Sheria ipo ambayo inatakiwa kila mmoja afuate. Sasa kuchukua sheria mkononi sio sheria.
Lawama zinaoendea mwenyekiti wa mtaa George Kabulizima kwa kutokuwa karibu na wananchi, na hata katika tukio hili hakufika, na alipopigiwa simu alidai anakuja, lakini mpaka Star TV inaondoka maeneo hayo hakutokea.
Kwa nini asifike kwanza akaangalia kwamba lakini kweli wananchi wangu wamepata nini tukio hili? Sasa ngoja tuangalie namna ya kufanya. Kwa nini asifanye kitendo kama hicho? Na huku ni mwenyekiti wa mtaa wetu.
Kwa hiyo kungekuwa na uongozi uliosimama na imara zaidi, kungekuwa na connection baina ya mwananchi na kiongozi husika.
Wakazi wanaamua kukutana na kuongelea mustakabali wao wa nini kifanyike kumaliza tatizo linalowakabili.
Tuangalie kwamba tunakwenda kuachana vipi katika upande wa hili tukio ambalo limetokea kwa leo, ili tuweze kusambaa.
Watu mbalimbali wamejitahidi kumpiga kwenye simu mwenyekiti simu, jibu linakuwa linakuja lakini haonekani.
Hata hivyo, hakuna hitimisho lilopatikana katika mkutano huu kwa madai kuwa ya baadhi ya wananchi kuwa waoga na kutokuwa na umoja. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Joseph Konyo amesema mpangaji anayedaiwa kuiba ametoroka na kutoa angalizo kwa wananchi kuacha kuchukua sheria mkononi.
Wengi wana taarifa kuhusiana na huyu bwana Leonard, huwa ni mhalifu mzoefu, ili tuweze kupata ushahidi wa ukweli na wale wote wanaohusika waweze kuchukuliwa hatua.
Pamoja na hayo, wakazi wa eneo hilo wameomba viongozi wa ngazi za juu kufika katika mtaa wao na kutatua matatizo yao. Salma Mrisho, Star TV, Geita.